Taratibu za uteuzi ndani ya vyama haziko wazi, na hasa inapokuja kuteua wanawake. Na sambamba na hilo ni kwamba sheria sasa haziwajibishi vyama vya siasa kufikia au kuteua kuzingatia misingi ya usawa. Na hilo limekuwa ni kikwazo kikubwa kwa upande wa wanawake. Sasa hivi chaguzi zimekuwa na gharama kubwa sana, na moja ya gharama hizo, kwa mfano, kama unataka kugombea nafasi yoyote ile, lazima uweke kiwango fulani cha dhamana. Kwa upande wa rais, kwa mfano, kwa sheria kwa uchaguzi wa 2015, kwa upande wa Tanzania ni milioni 1, ambapo Zanzibar ilikuwa milioni 2. Sasa ukizingatia na gharama nyingine za uchaguzi, inakuwa vigumu sana kwa wanawake ambao wana uwezo wa uongozi lakini hawana uwezo wa kiuchumi.